Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama nilivyokuletea video ya Diamond Platnumz bwana akiwa huko South Africa ambako amekwenda leo kumfanyia birthday party mwanae Tiffah, ambapo Tiffah alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, alisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa tarehe 6 mwezi wa 8, ambapo leo ndo anafanyiwa sasa hiyo birthday party, au sio? Kwa hivyo Diamond Platnumz bwana amekwenda huko South Africa kumfanyia hiyo birthday party, na kuna video hapa ambayo kaweza kuposti. So nataka hapa niwasogezee maoni ya watu wanasema nini kwa hii surprise ambayo Diamond Platnumz bwana akamfanyia mtoto wake Tiffah Dangote. So tuangalie kwanza hiyo video.
Nimwambia Tiffah for coming and I'm going to surprise. Hello.
Hi, how are you?
Okay, Tiffah doesn't know if I'm coming, if I'm here. Hello. How are you? Are you guys good? Are you guys good?
Oh, how's it?
Tiffah, but
Hey!
Hey, good, my brother. Where's my princess?
Uncle Diamond. Oh.
She doesn't know if I'm coming.
Oh,
Oh, thank you.
Tiffah.
Jamani.
Tiffah. Tiffah, I told you. Tiffah. Tiffah. I told you. Oh my God. Nah, let me go call her. Oh my. You know, I thought you
Oh,
You lied to me. You lied to me.
Hello.
She said, that what she said. She said, She said that
What's your name?
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Simba surprising his daughter Tiffah Dangote au Princess Tiffah in South Africa on her birthday. Alafu akaweka pale emoji ya love. Huyu akaja akasema huyu mtoto tumemlea wenyewe humu humu mitandaoni. Huyu akaja akasema kwamba alafu baadaye aja tusahau. Huyu akaja akasema kwamba sawa mkuu. Huyu akaja akacheka tu wengine. Huyu akaja akasema kwamba du, huyo aliyesema Uncle Diamond Platnumz ni pisi. Ako katoto kama karabu karabu fulani, kashombe shombe fulani. Yakaja akasema kwamba ila hana kidole cha mwisho. Yakaja akasema sasa kidole cha mwisho cha kazi gani ndugu yangu? Huyo pisi mimi na vimba kabisa. Yaani hata asingekuwa na mkono mzima. Yakaja akasema angalia tena vizuri. Yakaja akasema kwamba da, we mjinga ni malaya. Yakasema kwamba hako katoto na kasubiri kakue ni kaoe. Yakaja akasema huyo jamaa kwa sasa kwamba endelea kuota. Yakaja sasa kwamba sasa kama huna pesa ya mtaji wekeza hata akili yako kwenye fikra za kiutuzima, maana hiyo ni ndoto ya mchana. Amka brother. Yakaja akasema hela ipo bro, kilichobaki kutengeneza urafiki tu na baba yake. Yakaja akasema kwamba yani Zarina akimuona Mondi moyo wake unakufa, ana enjoy kinoma. Yakaja akasema kumbe hata wewe unaona jinsi ambavyo anafurahi ndo maisha lakini hayo. Yakaja akasema kwamba ila kama hakuenda na Zuchu aujue kesho mabegi yanabebwa anarudi kwao. Yakaja akasema Zuchu upo Komoro, kwa sababu kwamba Diva na Esma wapo kutekeleza jukumu la kumrudisha. Kwamba bwana Zuchu akiondoka Diva the Boss pamoja na Esma wapo kutekeleza jukumu la kumrudisha. Yakaja akasema much love, kwa sababu kwamba he makubwa leo umecomment. Yakaja akasema love of father and daughter, the king. Yakaja akasema happy birthday daddy girls, daddy's girl. Yakasema kwamba family is the first priority. Yakasema kwamba yani hadi raha, kwa sababu kwamba golden moment, kwa sababu kwamba happy birthday to her, kwa sababu kwamba mashallah kipenzi cha msanii wangu pendwa. Yakasema kwamba wow, love is everything, hasa kwa familia, kwa sababu kwamba Simba baba lao to go to the other side, kwamba Simba baba lao to go to the other side. I will my forever Simba Dangote. Jamani wao watu wanaandika Kiswahili, Kiingereza gani hiki? Yakasema kwamba Simba anatuna. Huyu akaja akasema wow amazing, kwa sababu kwamba lovely Simba kijana amekuwa. Huyu akaja akasema kwamba his witch. Huyu akaja akasema real love, kwa sababu kwamba da ila unyama sana ise, kwa sababu kwamba du wow.
Kwa sababu kwamba does she look surprised? Akasema kwamba happy birthday again daddy's girl, Princess T, we love you so much. Yakasema kwamba she knew, yakasema kwamba ila hii familia bwana nawapenda sana. Yakaja akasema kwamba Zuchu kesho ako njiani. Akasema kwamba pamoja na yote ila kwenye ubaba bora umo, una yazidi na mamtu mazima hayajui kubalance ugomvi na kuachana na kuwa na mahusiano na watoto wao. Ili litunze watoto lazima uwe na mahusiano mengine na lazima uendelee kupasha naro kiporo. Du, ila wanaume badilikeni, kwa kufanya hivyo mnatengeneza chuki kwa watoto wenu. Baba T uko vizuri mwaya. Naona okay, anasema by the way, huyu hapa amesema ili litunze watoto lazima usiwe na mahusiano mengine na lazima uendelee kupasha naro kiporo. Ndio mababa mengine anatunza watoto. Yakasema kwamba hii kucheza cheza Komasava nilijua tu kitafata hiki. Huyu akaja akasema kwamba nimesikia kuna mtoto kasema this is the Komasava, kwamba this is the Komasava is coming. Akaja akasema kwamba nimelia sana kuona wadada hamna kwamba mabaya kutoka kwetu. Okay. Akasema kwamba Zuchu kaniambia nitafute Kirikuu munisaidie jamani, namba za madreva Toyo. Akaja akasema pia kwamba wow, very very nice. Kwa sababu kwamba mbona Tiffah hashtuki hata. Akasema kwamba mbona hajasurprisika. Akaja akasema pia kwamba the bond of father and daughter. Akaja akasema Mondi ndio analea familia. Kwa sababu kwamba kwani una mtoto, kwamba kwani una mtoto mmoja tu Nazari. Akaja akasema kwamba mpaka simu yangu imezima ise. Akasema kwamba good daddy. Akaja akasema nani amesikia you lied to me. Akasema kwamba na uhakika leo Zari analiwa. Kwa sababu kwamba sijapenda mtoto kaichukulia hiyo surprise poa tu. Akaja akasema yani Tiffah anazaliwa, mimi niko humu humu Insta na leo hii anamshuhudia mpaka kwamba amenishinda mpaka followers. Haya bwana.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.